Msikilizaji wa simulizi zetu, chaneli hii subscribe ili uweze kupata simulizi mbalimbali. Na kumbuka hiki ni kipande cha 11. Nikukumbushe pale ambapo tu Seseme alikuwa ametoka kujisafisha, anasema nilifunga kanga yangu kisha nilitoka bafuni. Sasa nikiwa kwenye korido nikatoka bafuni, mara pale nilikutana na mama akitoka kazini. Basi hapo ndipo tulipokuwa tumeishia kipande cha 10 na hiki ni kipande cha 11. Unaweza kusubscribe ili kila simulizi tutakayoitoa uweze kuipata. Lakini pia unaweza kulike na kutoa maoni yako, ni nini umejifunza kupitia hii simulizi. Yote kwa yote, lengo la simulizi kuelimisha jamii na si kufunza jamii matendo maovu. Ungana nami sasa tuongozane wote hadi mwisho wa simulizi hii, kipande cha 11. Basi Seseme anasema mama alisimama akinishangaa namna ambavyo nilikuwa natembea kwa kujivuta. Weu, mapigo ya moyo yangu yalianza kucheza kiduku. Ghafla nisikia sauti ya kutisha. Wewe Seseme, unachechemea mbona? Unavuta viungo vyako, umetolewa bikra au sio? Mama aliongea kwa sauti kavu yenye kutetemesha. Alinitizama kwa hasira kimoyomoyo, nikasema kumekucha na makucha yake. Nilitamani nipae juu ya mawingu. Tatizo sikuwa na mabawa. Nilitamani ardhi ichanike msamba kisha nizame, lakini ilishindikana. Maskini mimi, Seseme nilikuwa kwenye kikaango cha moto. Sijui mama yangu alijuaje kama nimetolewa bikra. Wewe, sina kuuliza. Nimeumia mama. Umeumia na nini? Nimedondoka huko bafuni. Umedondoka? Unatembea hivyo utadhani umetolewa bikra, alafu unasema umedondoka. Ndiyo mama, nimedondoka. Nilidondokea goti ndio maana nachechemea. Sawa, kaka yako naye bado hajarudi? Ndiyo, ila amesema anakuja. Baba yako naye au kaondoka? Nilitamani nimwambie mama ukweli ila nilisita, niliona aibu. Sikujua nitaanzaje kumwambia. Kwanza angenishangaa ilikuwaje hadi namruhusu baba yangu auone mwili wangu. Ubaya ni kwamba mi mwenyewe ndiye nilimruhusu baba anifanye vile na kuenda kinyume na maumbile yangu. Nilijitakia kutokana na upumbavu wangu. We, mbona huongei? Unawaza nini? Mimi sasa naongea ni na nani? Si nimekuuliza kuhusu baba yako. Baba sijajua kama yupo au kaondoka. Sawa, hilo goti kanda na maji ya moto. Sawa mama. Tuliachana na mama alielekea chumbani kwake nami nikajikongoja kuelekea chumbani kwangu. Nilikaa kitandani kisha nilianza kulia tena kila nikikumbuka jinsi nilivyotolewa bikra ya nyuma. Nilijikuta nalia. Kuna muda nilimkumbuka kaka yangu, nilihisi huko aliko anapata tabu. Nilichukua simu yangu kisha nimpigie namba iliita. Baada ya muda ilipokelewa. Hello kaka. Vipi? Upo wapi? Nipo kitaa na zuga zuga tu. Pole kaka yangu. Kwa hiyo leo utalala wapi? Sijui, itafahamika usiku. Du, rudi nyumbani. Ah, siwezi kurudi. Baba si unamjua mambo yake. Anaweza hata kanipiga panga. Njoo bwana, amekusamehe. Nini? Nilikuombea msamaha. Amekusamehe. Pia mama alichukia baada ya wewe kuondoka. Baba aliogopa, ilibidi akusamehe haraka. Akaniambia nikupigie urudi. Njoo, mama anataka akuone, fanya haraka. Sawa, nakuja. Nilikata simu, nilishukuru kuona kaka yangu ni mzima. Nilijilaza kitandani nikiuguria maumivu. Sasa nikiwa pale kitandani kwa mbali nilianza kusikia sauti za kifijo huko kwa baba. Nilijua mama anafanywa, walifanya kidogo tu kisha sauti zilikata. Sikujua kwa nini, nilituliza kichwa nikisikiliza, mara nikasikia makelele, mama alimfokea baba. Kwa nini wewe leo umefanya, mbona Umelegelege hivi. Si ninakwambia kuwa nina nyege sana, nahitaji kufanywa kwa nguvu. Sasa mimi nitapeleka wapi hizi nyege? Nani atanishusha? Eti baba Seseme, kweli umenipiga bao moja kwa dakika alafu unatembea unategemea nyege zitatulia? Sikubali. Naomba nifanye baba Seseme. Tulia basi, leo nipo hovyo, labda kesho. Kesho gani? Nataka muda huu. Mama Seseme, ebu tulia kabla hujagombana. Tugombane kisa nini? Mbona wewe siku ukipandwa huo unanifanya hata kama sitaki. Naomba leo. Jamani, sina mzuka hivi. Jamani, unanifanya hivi kweli? Mbona imegoma kusimama jamani. Baba Seseme, mimi sikubali. Nifanye. Nitakulamba kofi. Nipige tu, ila nataka kukunwa. Mara nisikia pa, mama alilambwa kofi. Ghafla kukawa kimya, alafu kwa mbali nisikia sauti za kwikwi, mtu akilia. Ukinigusa tena na kulamba mitama, niache nilale. Kama una nyege, si uende bafuni ukajitie vidore au kaoge, pumbafu. Baba aliwaka. Baada ya kauli hiyo, mama aliinuka kisha alielekea bafuni, sijui alienda kuoga au kujitia vidore. Mimi nilitegea sikio nikisikiliza tu, kumbe kaka naye tayari alifika, alizama ndani kimya kimya. Sasa naye sijui alibanwa na mkojo au kitu gani. Baada ya kufika ndani tu moja kwa moja alizama bafuni huko. Alishtuka kumkuta mama akijitia vidore. Mama kaka baada ya kumwona mama kwa bahati mbaya aligeuka akitaka kuondoka, lakini kabla hajafika mbali alidakwa mkono na mama. Alirudishwa ndani. Mama yangu alikuwa hoti, alafu hakukubali aonewe kirahisi. Ingekuwa ni fedhea. Alimkamata kaka kisha alifunga mlango. Kwa nini unaingia bafuni bila kupiga hodi? Nisamehe, tatizo kufungua hukufunga mlango. Mimi nilijua hakuna mtu, umeniona nikijisugua. Ndiyo, hapana, sijakuona vizuri. Utatangaza kwa watu? Siwezi mama, wewe ni mama yangu. Mama aliongea akiwa anamkumbatia kaka, alianza kumsugua kwenye zipu. Alizamisha mkono ndani, alikuta kaka kasimamisha. Alishika lungu la kaka kisha akianza kuligusa taratibu. Kaka alimeza mate akihisi utamu. Mama, mimi ni mwanao, sio vizuri. Unajua kukuna au hujui? Najua, ila wewe ni mama yangu. Muda huo huo usiniite mama. Nikuite nani? Baby. Ah, jamani, ndio hivyo. Alafu unataka unifanye au hutaki? Mama, mimi naogopa. Familia ya Laana. Hivi ndivyo vitendo vinaonyesha kweli ilikuwa ya familia ya Laana. Mama bila woga wowote kwa mwanaye. Mama alishusha suruali ya kaka, alishusha kwa chini, kisha alidumbukiza wote msumari ndani ya mdomo wake. Alianza kuramba. Kaka alivumilia, mwisho alishindwa, alikamata kichwa cha mama kisha alianza kukikandamiza katikati ya ubao wake. Alianza kufanya mdomoni, ulifika hadi kwenye koromeo. Mama yangu ni fundi wa kufanya hayo. Tofauti ya mimi na mama ni kwamba mama yangu alikuwa ana kila kitu, tako usipime. Mimi nilikuwa nimelisi toka kwake. Sasa kaka alitizama tako la mama, aliona kazi ipo kumridhisha mama yangu ufanye kazi, na ndio maana baba huwa anapiga shughuli, maana kaka alianza kuogopa. Usiogope, sawa mama? Jamani, nitakuweza kweli? Usiliogope hilo, huo ni uvimbe tu, wewe cheza na huko. Sawa sawa mama. Ukitaka kuwa fundi wa mahaba, siku ukipata mwanamke mwenye mzigo mkubwa usimwogope, chekelea na furaha, kwa sababu ni rahisi kumfikisha mwenyewe kuliko yule aliyeflati. Kivipi mama? Kwanza unatakiwa umchezee popo mbili, ama Waswahili wanasema embe dodo, na huko kwenye makalio kwa wakati mmoja.
Na makalio huwa yanabeba hisia zote pia, yani yana nyingi. Alafu dhamisha vidole viwili kwenye kei yake ukiwa unafanya masikio, toa vidole kisha dhamisha ulimi. Aisee, mama alimwelekeza mwanaye. Hakika hii ni familia ya Laana. Na mbavu lazima atatoa tu atakojua. Sawa mama, hebu lala chini nianze na wewe. Kaka alipata ujasiri, mama alilala chini kisha alisubiri vurugu toka kwa kaka. Kaka yangu hakufanya makosa, alipita mure mure. Alicheza viungo hadi mama alikojoa. Kabla ya mchezo, mama alijikuta akimtizama kaka akimremrem kwa macho mekundu. Sasa nizamishe ubao haraka, nitombe kwa dakika chache, kisha chomoza ninyonye kisima kwa bebi. Kaka alijibu. Alizamisha msumari wake kwa dakika kama mbili hivi, alichomoa kisha alinyonya kei. Baada ya kunyonya, alizamisha tena msumari wake, alipigilia mbao juu kisha alichomoa. Alipiga tena mashavu ili mbao isipasuke vizuri. Hali ilikuwa ni baraa kweli kweli. Asante jamani, wewe sio mwanangu tena, unafuata nyendo za baba yako na utamzidi kwa sababu yule ameanza kuzeeka. Siku hanipigi bao za kutosha. Endelea na kazi mwanangu. Baby. Now, nipe mimba. Unataka mimba mama? Ndiyo, baba yako siku hizi hafanyi kile kinachotakika. Ilikuwa hatari. Hakika hii ni familia ya Laana. Kaka aliongeza kasi, aliongeza mambozi, alisukuma mdudu, alisugua kisima. Baada ya muda mama alipandisha miguu juu akiona maraha ya ajabu. He, kitamu jamani. Mama alikumbatia kaka kisha alimnyanyua denda, alimlamba shingo, masikio, kifua, alimbamba kwa nguvu. Wote walikojoa kwa pamoja wakiwa wamekumbatiana kwa nguvu, walitulia kimya kama wamemwagiwa tindikali. Baada ya muda walitizama kisha walipeana mate, walipiaga denda zao. Mama tayari alimpenda kaka yangu, alimtizama kisha alimwambia, nikwambie kitu baby. Niambie. Nahisi tigo yangu inawasha. Hapo sasa kaka alishtuka, alikodoa macho akiwa kama hajasikia vile. Ehe, ilikuwa ni hatari kazi kweli. Msikilizaji wa simulizi zetu, ni kusihi, lengo la simulizi ni kuelimisha, kuonya jamii kuhusu vitendo viovu kama vya baba yake Seseme, mama yake Seseme, pia na Seseme mwenye kutokukubali, na pia kaka yake Seseme wenye tabia mbovu zilizoanzia kuangalia movie zisizokuwa na muktadha. Unaangalia movie zisizo na community nzuri. Unaangalia movie zisizo na elimu ya kuendesha jamii katika hali nzuri, alafu then mbele ya watoto. Hiki ndicho kinachoonyesha katika simulizi hii. Lakini usiache kusubscribe channel yetu ili uweze kusikiliza simulizi mbalimbali ambazo zishatangulia, zishapostiwa. Hii ni Simulizi Zetu channel. Unaweza kushare kwa marafiki na kuambiwa subscribe ili wapate simulizi za kuelimisha, za kuburudika na za kuonya jamii kuhusu vitendo viovu. Ebana, this is for community guideline, but you need to understand what we talk about. Story. Every story is about to educate and to counsel about community bad behavior. So I need support to make sure we're listening and we take care something objective to be doing in the community. Thank you for listening. This Simulizi Zetu.